Inawezekana leo ni siku poa sana, siku ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu amekufanya wewe kuwa salama sana. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Katika maisha ya kila siku tunakutana na vitu ambavyo vinatisha sana huko katika bahari, katika dunia. Lakini leo niko na mmoja kati ya ndugu yangu ambaye leo ataenda kutusimulia baadhi ya vitu vya kipekee ambavyo inawezekana hata wewe vitakuacha mdomo wazi. Wanakuambia katika bahari kuna mambo mengi sana ya kustajabisha. Huyu ambaye nipo naye leo kuna mengi sana atakufumbua ambayo hauyafahamu. Bro, mambo vipi?
Ya, niambie brother, shwari inakuwaje?
Shwari mishe.
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani mzee wangu?
Ya, kwa jina bana naitwa Elisha Kaoneka. Ya, mimi ni mzaliwa wa Arusha.
Mchaga.
Ya, hujakosea.
Dar es Salaam, mishemishe za utafutaji.
Dar es Salaam niko mishemishe chuo, si unajua? Ya.
Kuna story kidogo hapo mwanzo tumekuwa tukipiga story, ulikuwa unasimulia kuhusiana na story za baharini, story za huko Bagamoyo.
Ndio.
Baharini kuna mambo mengi sana ya kushangaza, ya kutisha. Hemu turudishe nyuma kidogo. Ilikuwaje wewe mpaka ukajihusisha na issue hizi za mabaharini huko Bagamoyo? Ilikuwaje story yako mpaka ukaenda Bagamoyo?
Bwana, hizo ni story ndefu kwanza. Si unaelewa masuala ya chuo na nini.
Yeah.
Ya, tulijiunga na chuo ile ilikuwa 2019. Tukasoma pale, tukaingia chuo, tukakaa soma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ya, ilifikia mwaka wa pili bana, Mungu sio Asumani. Kuna baadhi ya masuala yakaharibika.
Yeah.
Ya, masuala ya matokeo na nini.
Chuo hukuweza kuendelea.
Ya, sikuweza kuendelea, utaratibu ulivurugika kidogo. Ikabidi nijichanganye mtaani ili nipate chochote kitu, hata kama niko chuo basi nione na chochote.
Yeah. Chochote kinaingia.
Ya.
Yeah. Ndo safari yako ukasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo.
Ya.
Mtu ambaye alikushawishi uende Bagamoyo ni nani?
Ya, bana, yule jamaa alikuwa ni classmate wangu, kwa sababu ile issue ya matokeo ilivyokuja kuzingua ilikuwa tupo wengi, sawa.
Yeah.
Sasa tukajikuta tupo jobless karibu watu kadhaa. Sasa siku moja hivi bana, tuko zetu kijiweni pale tunashauriana, bana, muda tutafanya nini mpaka tutakapofanya mtihani wa kuclear. Bana, tukapata wazo pale, jamaa mmoja hivi kwao ni huko huko Bagamoyo huko.
Bagamoyo.
Sasa jamaa akatupa idea akasema bana, kule kuna mabaharia, kuna jamaa kule wanapata hela sana, wanavua samaki, pweza.
Wanapata hela.
Ya, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini ya hakuna kazi ambayo ina changamoto, lakini mwisho wa siku tukakaa, tukaongea, tukaelewana. Ya, siku ya siku bana tukatoka, jamaa kafika akatuzungusha zungusha pale, tukaona baadhi ya maeneo kwamba tunaweza tukasurvive, si ndio?
Bagamoyo. Yeah. Yeah.
Ya, hasa ndo baada ya hapo tukufanya fanya akatuzungusha zungusha baadhi ya maeneo pale, kwa sababu wenyewe wengine ni wageni pale, hatujawahi kufika. Ya.
Kwa mara ya kwanza anakuambia habari za baharini. Wote nafahamu kwamba baharini kuna mambo mengi sana ya kutisha, kuna vizuka wanasema huko.
Ya.
Mara ya kwanza unaambia wewe issue za kwenda kumsaidia mtu ambaye anavua kuwa baharia. Ulipokeaje hiyo idea ya mwenzako?
Bwana, kwa sababu ilikuwa sisi wote tuko pale majobless, unaweza ukawa bana yeye issue yote mimi naweza nikapiga kuliko kulala na kuamka ya bila kazi.
Yeah.
Lakini sisi tulichukulia kama kitu ambacho ni rahisi sana kwa sababu hatujawahi kufanya, na pia ni kigumu kwa sababu hatujawahi kufanya.
Yeah.
Lakini bana tulivyoenda jamaa mara kwanza tulipofika kule tukaona wale jamaa wanafanya, wanapata hela kwa siku, wanaweza wakapata pesa hata watatu, wanne.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, na sisi ikatuvutia. Tukasema na hisi na sasa tutaweza tukaiweza, si ndio?
Yeah.
Ndio tukatoka tukarudi huku, tukarudi ile chuo, tulivyorudi chuo tukajipanga bana, siku fulani tutatoka kikazi.
Yeah.
Ya, tukifika ni kazini, tunaingia kwenye mtumbwi.
Na jamaa mara nyingi shughuli zao wanafanya usiku, si ndio?
Ya.
Kwa mara ya kwanza wewe una experience ilikuwaje? Mlienda usiku huo huo, na kwa mara ya kwanza mapokeo yalikujaje? Kwa sababu baharini kwenda usiku sio poa.
Bwana, kweli sio poa. Lakini kwa sababu kutokana na mazingira ya kazi kwamba mida ya usiku ndo kunakuwa ndo jamaa na samaki wanatokezea vizuri. Ya, tulienda usiku mida fulani hivi mwezi umeandama. Ya, kwa hiyo samaki wanaonekana.
Kutosha.
Ya, kwa hiyo ndo tukaenda kule. Ilikuwa mida fulani hivi kama saa 3.
Hakika mpaka mnafika huko usiku wa kutosha, mnapambania kuvua samaki.
Ya, tukaingia pale kwenye mtumbwi bana. Tukaanza kutembea, tukatoka pale bana, muda tunatembea na mtumbwi ule, tukafika katikati pale, tukaona kama mwanga fulani hivi unatokezea juu.
Unajua mwanga fulani hivi haujategemea kukutana nao baharini.
Yeah.
Sasa ule mwanga ukawa unatokezea juu, mwanga fulani hivi afu ukaingia baharini chini huko.
Yeah.
Sasa sisi tukastuka. Kwa sisi ambao ni mara ya kwanza kufika pale, kwa wale jamaa ambao wamezoea zoea wenyewe wanaona kama masuala ya kawaida kwa sababu washakutana navyo baadhi ya vile vitu.
Yeah.
Sasa sisi kwa sababu ni mara ya kwanza tukaogopa, lakini wale jamaa wakawa wanatuelekeza elekeza bana, masuala kwa huku yasiwatishe sana, ni kawaida.
Yaani hebu turudi kidogo hapo. Huo mwanga yani mwanga sijaelewa vizuri ulikuwaje?
Bana, si yenyewe hatukujua ilikuwa kuaje, lakini muda tunatembea muonekano wa mwanga ulikuwa muonekano fulani umetoka juu unaingia chini.
Yaani muonekano wa mwanga huo ulikuwa umetoka juu umeshuka chini.
Yani mwanga fulani hivi, si moto sio moto, yani mwekundu sio, yani si unajua?
Kwenye maji. Yeah.
Mwanga fulani kama moto hivi. Ya ukaingia ndani ya bahari. Bana tukastuka, lakini jamaa akaendelea kutembea.
Yeah.
Ya jamaa akaendelea kusukuma ndinga ile mzee.
Hamkumuuliza kwamba huu mwanga ni nini labda?
Ya kwanza kabla ya kumuuliza, si yenyewe tulistuka. Kwa sisi ambao ni mara ya kwanza bana tulistuka. Alafu kwa bahati nzuri jamaa aliona concentration yetu ilipungua.
Yeah.
Akasema bana, maswala ni ya kawaida. Mambo haya kwa huku so kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wenyewe vumilieni.
Mambo ya kawaida. Yeah.
Bana tukamuelewa, tukaendelea kutembea, tunatembea. Bana tukafika mbele huko, tukutana na jamaa sasa. Mtu so mtu, jitu la ajabu. Inatokea juu na lenyewe likafika pale kama likanata hivi kwenye maji.
Juu ya maji.
Juu ya maji unavyoambiwa. Umeona sasa? Jamaa alivonata pale, si yenyewe kwanza tukastuka. Hadi dereva kwanza yule jamaa alikuwa anatembeza mtumbwi yule. Yenyewe akastuka.
Ikabidi mtulie kwanza.
Ikabidi tutulie kwanza. Sasa ile kutulia kwanza tukawa tuelewi. Huyu jamaa ni kwamba ni jini, ni shetani, ni nini lile.
Ni gani ni aje? Yeah.
Tukawa tuelewe wote, lakini jamaa kwa sababu yeye kidogo ana experience na jamaa wenyewe sio kinyonge.
Kwa hiyo baada ya hilo jitu kutokea baharini na nyie mkiwa kwenye mtumbwi, ilikuwaje?
Bwana, kwanza ilikuwa kitu kama cha kutisha ilitokea ile jamaa kwa sababu kama si wageni. Ilituia nzito, lakini jamaa vile tulivyoamaki akaona hapa da. Kweli hii hapa hii kitu sio ya kitoto. Safari kama ishaingia dosari hivi, si unajua? Sasa jamaa bana akatuambia nyamazeni, yeye si anaelewa. Akatuambia bana nyamazeni, msiongee chochote. Kwa muda huu hapa hivi tukae kimya kwanza, tusikilizie yule jamaa litakuwa dude gani, kwa sababu si yenyewe tulipata mstuko. Bana, mimi niliogopa kwanza, mimi ni yani kwanza niliwaza mbali pale kwa haraka.
Hapo mnaoga kama ni naona kabisa hapa ndo mwisho wa maisha yangu.
Kama ndo kufa tena hii maisha imeisha. Si unajua? Sasa tukatulia pale bana. Kweli kama jamaa alivyotuelekeza kwamba tukae kimya tusiongee. Bana na sisi tulivyo kumbe tulivyokausha jamaa kanata ile jamaa likanata ile juu ya maji. Kanata kama dakika kadhaa tukaona kama linazamia chini.
Linapotea.
Ya linapotea. Asili kwenye kupotea ile tukawa wenyewe hatujaelewa ya kwamba limeenda wapi, kwa sababu kwanza linapopotea linapotea mazingira ya kutatanisha, lakini linaonyesha kama maji
Kwamba hili imeenda wapi? Linaingia. Yanatikisika kama kitu kimeingia.
yanatikisika kama kitu kimezamia ndani, si unajua?
Yeah.
Ya asa bana baharia yule mkubwa bana akatuelekeza, akatuambia bana, hii safari ya leo kama imeingia dosari hivi. Kwa hiyo kwa siku ya leo hamna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo turudi nyumbani tujipange kwa kesho tena usiku.
Yeah.
Tutoke tena tuone kama tunaweza tukapata chochote. Bana kwa muda ule pale bana tukaanza kurudi. Tumeanza kurudi kule tulikotoka sasa.
Mnarudi na maana nchi kavu.
Ya tunarudi nchi kavu. Tunarudi ile tunataka kutua nchi kavu hivi. Ile tushashuka, tushakaribia, tukashuka. Tumeshuka ile sasa tunataka tutoke.
Yeah.
Bana, tukaona kitu kama akieleweki hivi, kibwengo sio kibwengo, yani si unaelewa. Katokea mtu sio mtu yani bana kilitutisha.
Vijitu vile vile vijitu vifupi au? Hivi hivyo vitu vipo kweli au hivyo wanavyosema vibwengo vijitu vifupi?
Bana mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza napigiwa kama story hivi, nilikuwa siamini amini, si story bana, kuna vibwengo kuna nini, si unajua?
Yeah.
Yani nilikuwa naona kama maigizo hivi, jamaa kama anatutishia maisha. Bana kwa mara ya kwanza niliona kile kidude. Asa nilivyokiona kwanza, kila mtu kwanza alivyokiona aliwaza kukimbia. Kama si wageni wageni, asa kwanza unakimbia na unaye pressure ya moto. Asa tunataka kukimbia, jamaa yule yenyewe kumbe baharia sio kinyonge bana. Baharia akasema usinitanie.
Alikuwa amefunga kidude fulani hapa, shaba so shaba nini ile.
Yeah.
Alafu jamaa anaamini kwamba kile kidude alichofunga kina nguvu fulani hivi ambayo inaweza kumsaidia asisumbuliwe sumbuliwe na wale jamaa, mwisho akadhurika.
Nasiweze kudhurika.
Kwa sababu jamaa si mzoefu kwenye kazi, ni kitambo.
Yeah.
Ya. Sasa sisi bana tukaanza kukimbia. Tumekimbia, tunaona kama baharia kabaki nyuma, anapambana na kile kidude. Asewe. Jamaa kumbe sio kinyonge bana. Alipambana naye pale kwanza, hamna mtu alioamini kwamba anaweza akashinda. Asema amepambana nacho, pambana nacho pale. Wameviringishana pale mwanangu, hatukuamini kwamba jamaa anaweza akapona, kwa sababu kwanza yani ilikuwa varangati sio la kitoto.
Jamaa atashinda vipi? Yeah.
E bana, Mungu sio Asumani. Jamaa akaweza kweli. Akakiweza kile kidude sasa kwenye katika kukishinda, si unajua vile vidude vinatokea mazingira ya kutatanisha, kuona kilivyopotea tujaamini kwamba kimepotea poteaje, hatukikiona tena.
Kiona tena, yeah.
Sasa ile kupotea ghafla na siku ile tukaamake bana, kiseka kimetufuata huku. Ya. Kila mtu akakaa attention sasa kwamba muda wote kiza kikatua hapa tulipo, lakini jamaa kule akatupa hope kwamba bana tayari kile kishapotea.
Kwa hiyo maisha mengine lazima yaendelee.
Maisha mengine lazima yaendelee, kwamba kesho tena tunaweza tukarudi bana. Kwa si wageni bana. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja hivi ambaye si ndo kwanza mara ya kwanza tunafika pale. Si bana ilitustua. Na mimi kama mimi bana nikaona hii issue kama ni kujiriski maisha.
Mbona serious sana.
Mbona kama hii serious sana, afu mwisho wa siku tunaweza tukatoana tukauana kule. Ya, afu hatujapata chochote, mwisho wa siku tena familia inajua umeenda kutafuta maisha, ya afu unarudi maiti tena sio.
Maisha huko afu, yeah.
Unaweza ukapotea mazingira ya kutatanisha.
Yeah.
Ya, kama unavyojua baharini kule kuna ya unaweza ukamezwa hata na nini, si unajua?
Mambo mengi sana. Yeah.
Ya. Kwa bana mimi nikastuka na yule mwanangu nikamuelekeza, bana mi bana hii kitu kama imenistua, kwa mimi ngoja nirudi kule, nirudi Dar.
Kwa hiyo ikakufanya hiyo issue ndio ikakufanya hiyo cancel maisha ya Bagamoyo na kuamua kurudi Dar.
Yeah, of course, kwa sababu ni kitu ambacho kilinistua, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Yaani kati ya maajabu ambayo nishawahi kukutana nayo, sasa ile ilikuwa ni kama imenistua hivi, si unajua zile.
Au kuanza kupiga moyo konde ujaribu tena kesho labda vizuka vitakuwepo.
Da, unajua bana, ingekuwa vile vitu labda nishai kukutana navyo, labda ni kwenye maisha ya kawaida tu, labda nishai kukutana na maajabu ya vile, ningekuwa na uwezo wa kukausha nikasema bana ile ni changamoto za kazi, ili kesho tena nirudi.
Yeah.
Lakini kimazingira yale yalivyonitokea ni kitu ambacho yani kwanza sijategemea, yani kati ya yani jamaa kweli alituelekeza mara ya kwanza kwamba bana kuna baadhi ya maajabu yanatokea. Ya. Tukasema bana, tukapiga moyo konde. Lolote liwe, ngoja tuende tukatafute maisha.
Ngoja tuende tukapambane. Yeah.
Umeona eh? Ase kwa ile issue iliyotokea bana, kwa mimi nimuelekeza jamaa yangu, nikamwambia bana mimi siwezi tena.
Yeah.
Ya, kwa maisha haya bana siwezi. Ngoja nirudi Dar, nikajaribu kuforce sehemu nyingine. Michongo sio hii tu, kuna michongo ambayo sio ya kujiriski na tunaweza tukafanikiwa pia.
Siku ya leo ilikuwa ni siku poa sana ambapo nimekutana na ndugu yangu ambaye anafahamika kama Elisha, ambaye alienda huko Bagamoyo kutafuta maisha. Amekutana mambo mengi sana ambayo kiukweli kiubinadamu unaweza ukasema hakika kweli dunia ina mengi na dunia imebeba mengi sana, hasa huko katika bahari kuna mambo ya kushangaza sana. Huyu ni Elisha, siku ya leo tumekuwa naye, ametusimulia baadhi tu ambayo yeye alikutana nayo kipindi akiwa huko Bagamoyo akishughulisha na shughuli za uvuvi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali ungana nasi kila siku hapa hapa kupata updates na habari mbalimbali kama hizi. Mikasa ya maisha ndo kwanza tumeianza. Tunaanza kukusimulia baadhi ya vitu vingi ambavyo wanakutana navyo binadamu. Inawezekana pia na wewe una mkasa wako, niachie maoni yako hapo katika comment, niambie upo wapi, tutakufikia. Tanzania nzima mikasa ya maisha tutaenda nayo kwa namna hii. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.